Today, I want to show them my attitude.
Rasmi kabisa Harmonize ameweza kuachia wimbo ambao mashabiki zake walikuwa wakisubiri kwa hamu sana. Kila mtu alikuwa akizungumza kwa namna yake, lakini leo rasmi ameweza kuachia wimbo huo. Jana tuliona jinsi ambavyo aliweza kusema kwamba leo mapema tu mida ya saa 4 ataweza kuachia, lakini ahadi zake zimekuwa kama vile ambavyo aliweza kusema. Na wimbo huo tayari umeshatoka na tayari watu wengi wameweza kusikiliza na comment zimekuwa nyingi sana, japo kuwa kuna watu ambao waliweza kuuponda wimbo tangia tu alivyoanza kuvujisha teaser za video yake. Na Harmonize ameamua kuanza audio na sio vile ambavyo watu wengi walitegemea kuona ikianza video pamoja na audio pamoja, lakini Harmonize ameweza kuachia audio ya wimbo wake huu ambao ameweza kumshirikisha Awilo Longomba. Ni moja ya wimbo ambao Harmonize ameleta ladha tofauti kabisa kutokana na aina ya muziki ambao ameweza kufanya. Tumemzoea Harmonize akiimba nyimbo za Bongo Flava na aina zingine za muziki kama vile R&B na vitu kama hivyo, lakini awamu hii Harmonize ameweza kuimba rumba, na kitu cha kushangaza ni kwamba Harmonize ameimba Kikongo kabisa. Aliyemshirikisha ni msanii kutoka kule Kongo, lakini yeye pia ameweza kuimba Kikongo, kitu ambacho hakuna mtu ambaye aliweza kutegemea kabisa. Hii inaashiria kwamba Harmonize amejipanga sasa hivi kufanya kolabo nyingi za kimataifa, lakini pia anadhihirisha umma kwamba ni mmoja msanii ambaye anatakiwa aangaliwe vizuri kwa sababu ya aina ya muziki wake, lakini pia kipaji chake, kwa sababu hakuna mtu ambaye alitegemea kuona Harmonize kama ataweza kuimba lugha tofauti na zile ambazo tumemzoea. Kwa mara nyingi tumeona Harmonize akiimba Kiingereza, lakini pia Kiswahili ambayo ni lugha ambayo amezaliwa nayo kabisa, lakini this time ni kwamba Harmonize ameongeza lugha nyingine kwenye wimbo wake huu ambao amemshirikisha Awilo Longomba, jambo ambalo kila mtu amekuwa akizungumza namna ambavyo ameweza kuimba, lakini pia watu wametamani kujua nini ambacho amekiimba Harmonize. So tusubiri mwenyewe pia ataweza kutuambia kile ambacho amekiimba. Je, anakijua kwamba amekiandika mwenyewe ama kuna mtu tu ambaye ameweza kumsaidia kuandika? Ni moja ya nyimbo ambayo kila mtu amekuwa akizua gumzo sana, na jana tuliona jinsi ambavyo aliweza kuvujisha kionjo cha wimbo wake huo, na watu wengi wakazua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba hii nguo ambayo amevaa ni ile nguo ambayo Diamond Platnumz aliweza kuvaa kwenye nyimbo ya Zuchu, japokuwa imetofautiana rangi tu. Ya Harmonize ni ya blue kama unavyoona, lakini ya Diamond Platnumz ilikuwa nyekundu, jambo ambalo watu wakasema kwamba Harmonize anapenda kukopi vitu vya Diamond Platnumz, jambo ambalo kila mtu alikuwa akizungumza, japokuwa watu wakasema kwamba baadhi ya watu wakasema kwamba ni nguo tu ambayo kila mtu anaweza kununua, hata wewe unaweza kununua rangi ambayo uipendayo. So kwa upande wa mashabiki walikuwa wakileta gumzo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na nguo ambayo ameweza kutumia Harmonize kwenye wimbo huo na kusema kwamba ameweza kukopi. Na kwa upande wako pia utaendelea kuniambia kwamba je, unahisi kwamba haya maneno ambayo mashabiki wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize amekopi hii aina ya nguo ambayo Harmonize amevaa kwenye wimbo huu ambao amemshirikisha Awilo Longomba, lakini ndani imesikika sauti ya Hbaba. Ni moja ya mtu ambaye yuko karibu sana na Harmonize, japokuwa watu wengi wamempa majina mengi hapo katikati na kusema kwamba Harmonize anatakiwa aweze kumkataa kabisa Hbaba kwa sababu ya aina ya maneno yake ambayo amekuwa akiyatoa. Lakini pia Hbaba ni moja ya msanii ambaye amekuwa karibu sana na Harmonize kwenye wakati wa shida, lakini pia wakati wa raha. Ninaweza kusema kwamba ni moja ya msanii ambaye pia amemsupport Harmonize, japokuwa kumekuwa na majina mengi kwamba Hbaba ni chawa wa Harmonize na nini, kumekuwa na maneno hayo, lakini Hbaba yeye ameendelea kufanya vizuri, ameweza kufanya vizuri kwa upande wa kumsupport Harmonize. Tumeona interview mbalimbali akiwa anamtetea Harmonize. So kwa upande wake hii ni kama pongezi kutoka kwa Harmonize kumshirikisha mfalme huyo wa muziki wa Bongo Flava Hbaba kutoka kule Mwanza. So ni kitu ambacho sasa hivi watu wengi wanazungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wako pia niachie comment uniambie kwa upande wako unahisi hii nyimbo unaweza ukaipa asilimia ngapi kutokana na aina ya muziki ambao ameweza kuimba Harmonize, lugha ambayo ametumia. Kwa upande wa Harmonize ametumia lugha tatu, Kiswahili, akatumia Kiingereza, lakini pia akatumia Kikongo, japokuwa hatujafahamu kwamba Kikongo nani ambaye ameweza kumsaidia Harmonize kuimba vile, kwa sababu ukimsikiliza vizuri Harmonize unaweza usimgundue kabisa ukajua kwamba ni msanii mwingine tu ambaye ameweza kuimba hapo. Lakini hii ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wakitegemea, lakini kwa upande wa Harmonize ameweza kuwa surprise mashabiki zake ambao kila siku amekuwa akimsupport sana. So kwa upande wako niachie comment uniambie kuhusiana na nyimbo hii ya Harmonize featuring Awilo Longomba pamoja na Hbaba. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Endelea kutufollow kule Instagram, tunatumia jina moja tu ambalo ni Shingo TV, itakuwa poa sana.
H Baba atakuwa Mkongo. Sasa Mkongo gani anazungumza hivi?
Nielewe kile ile lugha. Umepiga lugha fulani ambayo miaka nisikiza sema H Baba aliwahi kukaa Kongo ama aliwahi, kuna chembe chembe za familia labda baba mama atakuwa Mkongo ama vipi? Mtu weke sawa, ilikuwaje mpaka lugha ile ukaelewa vile?
Hiyo ndo sanaa sasa. Ukisikia sanaa, Alikiba ameimba juzi Kifaransa. Yeye ni Mfaransa? Hapana. Ushaelewa? Kwa hiyo ni kwamba hivyo, angalia sanaa yako unavyoweza kuifikisha na ujumbe sawa.
Ngoja kwanza mzee wangu. Ile pale wewe unakielewa kile au kuna mtu alikuandikia ukameza ama uliandika mwenyewe ama imekuwaje?
Lazima uandikiwe umeze ili uimbe.
Yeah.
Huwezi kuelewa lugha ambayo sio ya kwako. Mimi sikijui Kikongo.
Ndio.
Mimi ni Msukuma OG. Yaani kwa hiyo mbageke na lensu kumageke. Onene na lensu kumageke. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa Mkongo. Mimi ni Msukuma. Ila napotaka kuweka utofauti wa sanaa, kuonyesha kipaji changu, lazima mtu ajue huyu mtu da kavuka level. Sababu uimbaji ule hakuna Mtanzania anaweza kuimba vile. Hayupo, yani sahau.
Yaani mule ndani kuna wasanii ambao wale wenye asili ya Kongo. Hivyo sikia ngoma alipiga kichwa.
Lazima uogope.
Huyu jamaa mbona hatari sana.
Uwezi, kwa sababu unajua matamshi unatamka kama wao. Unaimba kama wao. Hiyo ndo sanaa. Usiimbe kwa kuigiza, hata wao tu wakakuponda wakaona hujafanya chochote. Unaimba paka Mkongo mwenyewe anasema da, huyu jamaa anaweza akaa sio yeye. Huyu jamaa anaweza kaa sio, afu anakuona wewe. Ushaelewa? Unajua kitendo cha kuimba ile, yaani ukishaweka tu yelele yelelelele ah. Yaani kuna ufungaji wao ah, au ni wao. Bolingo na motema na ngai anastuka. Ikomenya kolonga lokola na sali lisumu eh. Mame bisa na saki na zaka kana motema eh. Munatika komigigitungisa wo. Lazima uogope. Anajua huyu anafungaje hivi? Wanaofunga hivi ni ndugu zangu mimi na ni wasanii wakubwa. Huyu ni Faria, anaambiwa sio yeye. Msanii kapitia kwa kofia? Hapana, lisukuma tu la Mwanza Mabatini pale, toto moja hivi alieleweki. Kajuaje? Zongelanga na lingio, zongelanga yeye. Ya babolingo izolo kuletela mingane, talo komyotekanga na solele, talo komyotekanga na somiswa minwa yeye, maliame na ngaye, ebesaro zonga ye. Kwa mtu lazima akuogope.
Bwana, hatari sana H Baba. H Baba wewe mtu hatari sana. Ulishawahi kufikiria labda siku moja ubadilishe aina ya muziki, kwa sababu kwa nilivyoangalia kwa uimbaji ule ambao umeimba mule ndani, nahisi kabisa H Baba kuna style ya muziki ambayo unauiweza zaidi na hizi ambazo unaifanya. Sauti umetusurprise kwa sauti nzuri kwenye wimbo huo, lakini pia watu walikuzoea kwenye nyimbo fulani za kuchezeka sana, lakini umetupeleka kwenye style nyingine. Haujawahi kufikiria labda ubadilishe kabisa uingie kwenye style hiyo kama ambavyo uliimba kwenye Mariam?
Hiyo style ni ngumu sana. Unajua rumba ni ngumu sana rumba. Hata kama tukitazama sasa hivi mwanamuziki anayefanya rumba vizuri kwa Tanzania.